Jembe moja la mkuu. Alafu unaanza vituko. Hebu sema vituko.
Vituko.
Unakwenda hivi, unakwenda hivi, unakwenda hivi, mara unakanyaga, unapita hivi, mara unakwenda hivi, alafu unakata.
Kilimo cha jinsi hii unatumia mbegu nyingi sana. Kwa hiyo unapoanza tu kupanda tayari umetumia gharama kubwa, kwa sababu umetumia mbegu nyingi, lakini nyingi zinaangukia sehemu moja, eneo lingine linakosa mbegu. Unajikuta una mimea michache kwenye eneo, hasara inaanza tangu kupanda.
Wanakupigia kelele mkuu. Wanakuambia unajua safari hii wameleta mbegu kidogo. Mbegu walikuwa wanarusha hivi, zinakwenda mpaka kwa jirani, nyingine zinaangukia msituni. Alafu unatuambia imekuwa kidogo. Hey, come on man. Hii habari ya wapi? Mnaona mnacheka, wakuu mnacheka na furahi mnacheka kwa sababu mmeelewa. Hivi labda wao wanapima maji kwenye mkono, wanarusha hivi, wanarusha hivi. Haki ya Mungu, leta behewa 200 za standard gauge haitatosha. Alafu kibaya zaidi inakatakwata. Pamba inaota kama mchicha. Niambie mkuu huyu, ni mchicha gani huo utakaokatwa alafu ufanyike hivi, ufanyike hivi, alafu uote hata kama ingesha mvua ya mawe. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Hatujawa serious extension officers, daiko, watendaji wetu wa kata. Watendaji wa kata, okay, niache habari ya mkuu wa wilaya. Mtendaji wa kata amepewa nafasi. Yeye ndio mwenyekiti wa usalama katika kata yake. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ni diwani. Kwa hiyo DC kwa kweli mwenye sura ya DC pale, mtendaji wa kata anaweza akamweka mtu ndani saa 24 bila maswali. Akiulizwa kwa nini ulimweka ndani, anasema niliogopa watamuua. Basi amemaliza. Basi niliogopa watafanya nini? Watamuua. Na unafikiri DC akimweka mtu ndani? Sababu nyingine ni kwamba nilikuwa na wasiwasi wanaweza kumuua. Walituhumu kwamba ametembea na mke wa mtu au sijui amenini. Niliogopa watamuua nikamweka ndani. Unaweza kumweka ndani ukamtoa alafu ukamrudisha tena. Ukiulizwa kwa nini, unasema niliogopa watamuua. Basi umemaliza sheria, ndio kusoma na kweli, lakini akikufa nimeulizwa mimi. Lakini hawatumii hiyo nafasi. Anakaa yeye mwenyewe naye anarusha mbegu hiyo. Anasema tutakutana wakati. Na mbaya zaidi wakuu, mtakwenda kwa DAICO extension officers. Mtakuta wao ndio wanalima hicho kilimo cha hivi. Wanasema tutakutana wakati wa kazi. Kuna kilimo tena. Na tukimkuta kiongozi hapa amekaa wa ajabu ajabu, tunachomwangalia pale, tunaangalia fanya yake ya mambo na jinsi anavyokaa. Unaangalia kaa yake, ukaaji wake. Hamjanielewa. Nilikuwa nawapaga mfano. Nikasema mimi hapa ni balozi sasa. Wakati ule nilikuwa mkuu wa mkoa hapa. Nikatoa chati, alafu kafutia kwenye suruali. Si unajua hapa tumepatikana. Hebu sema tumepatikana. Wewe hii pamba kama unataka kujua kumbe italimwaje, nenda angalia kaakaa ya mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji. Utashangaa huyu ambaye anatakiwa kwenda kusema hiki kitu, yeye ndio wa kwanza kurusha na kutetea. Anasema kabisa, mtaoni nasema uongo ndugu yangu mdogo wangu. Unamkuta ndiye mteteaji mkubwa. Mkuu. Kwani wao wanakuja kusema sisi tumechanganya mazao, kwani walikuwa wapi? Wewe ni mtu mwenye cheo kikubwa sana. Ni mtu mwenye madaraka. Tukimkuta mtu anatetea vitu vya ovyo ovyo kama hivi, tunamtizama kwa jicho la dharau na bila heshima. Wananchi ukiwasikiliza kabisa kabisa, wakuu wangu niwaambie ule ukweli kabisa, Maduta. Wasikilize, wewe unawasikiliza watendaji hata moja. Uliwahi kuona mwananchi mwenye matatizo? Hawana matatizo, ukiwaambia wanasikiliza. Kaeni hapa wananchi wanaketi vizuri. Tena mwenzao akizungumza sasa, nyamaza wewe. Wanamwambia sasa hao si watu responsible. Shida iko huko. Shida iko kwa kiongozi. Waambie watu hapa wakalime pamba hawataki. Pitisheni azimio mkuu. Wewe useme za kwako utalima ngapi? Kwa sababu kuna mtu amekaa, kuna AMCOS wamekaa humu ndani. Wanakaa tu. Wao hawatalima. Lakini wanajua wataipata hii hela hapa. Baadhi yao sasa msiniangalie vibaya. Wekeni kila mmoja hivi. Binadamu akitaka kuwafundisha wenzake, sio kwa kuwaambia, kwa vitendo. Bwana Yesu alipomaliza sakramenti ile alisema nini? Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Nenda kawaambia na wewe mkuu pale unapo, fanyeni hivi kwa ukumbusho wa mapao yangu. Na watakwenda watafanya. Kwa hiyo tumefika hapo, hiki kilimo jamani, nawaomba sana wana Tabora. Ujumbe tuliokuja nao hapa.
Achaneni na kilimo cha namna hiyo. Hakitawapeleka mahali popote. Hivyo viwanda mnavyotaka kufufua hapa havitafufuka. Mtaulizwa malighafi iko wapi, mtasema hatuna, na basi nyamazeni. Wewe Moshi unakaa kule kwako kaliwa, wewe ni mtu wale. Wewe ujue kwamba tutakuhusianisha na kilimo cha namna hiyo. Ukitaka kujua mwenyekiti wa kijiji kama mambo yanakwenda, angalia kaakaa yake. Ukikuta mwenyekiti wa kijiji anatoka na makamasi, kijiji chote kinatoka na makamasi. Wewe usihangaike tena kuwatafuta wananchi wake, wewe muangalie kiongozi wao. Sasa mkuu, unaona unaniangalia, unajua sisi tukitaka tuangalie huyu, tunakuangalia wewe. Wewe ndiye replica ya huyu. Kama tukikuta wewe uko hoi hapa basi. Nataka kusema nini? Nataka kuzungumzia kitu kinaitwa leadership. Leadership lazima idemonstrate kwa vitendo na kauli na vitu vingine. Kwa hiyo muende kule pa kukemea mkemee, msionee watu, pa kusema mseme, pa kusimama katika nafasi yenu. Msimame katika nafasi. Mara nyingi sana mkikuta hiki kitu hakiendi ni kwa sababu viongozi walio wengi, I'm sorry to say this, katika levels mbalimbali hawasimami katika nafasi zao. Wako viongozi ambao wameonyesha mfano wa hali ya juu ambao dasi mimi unakumbuka kabisa, nakumbuka sekeseke nililokuwa natembea huko. Niseme kitu ninyamaze tu. Lakini haina jua. Mara nyingi sana shida haitokani sana na wananchi, inatokana na ukisikia wanataja wananchi wanasingizia tu ili ionekane ni a popular move. Kwa wananchi bwana hawakujisikia vizuri sana. Najua DC pale na nitakwambia DC, ukisikia kila mahali wanasema DC mzuri, DC mzuri, DC mzuri, DC mzuri. Hey, nacheki sana hiyo kauli. Unaweza ukabweteka hivi ukafikiri mzuri. Baba aliyemzaa mtoto na mama aliyezaa mtoto, mtoto akikosea akimchapa, hamchapi kwa sababu anamchukia, anamchapa kwa sababu anampenda. Mi wakati ule nikiwa kivukoni, huyu second born wangu Collins alikuwa anapanda kwenye balcony, amekaa pale juu, namkuta amekaa pale. Sasa nikisema we au nikisema hey, si ataanguka, si atakufa. Basi nakwenda babu, babu, jambo babu, wewe ni mtoto mzuri sana babu. Nakwenda nasogea mpaka namshika hivi, namtia kwenye king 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 king. Mama yake anasema utaniulia, ananiambia utaniulia mtoto, namwambia hana adabu. Unataka kuniambia nilikuwa namchukia siku hiyo alikuwa anapita hapa sasa hivi. Kule alikaa hivi. Sasa nikisema hey, sasa anguka hivi na nasema babu, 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 namsogea ile namdaka hivi na msi mdogo. Kweli tan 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 tan. Utafikiri ngoma ya dako. Dako kula zile sinyamaza. Kule Moshi wanakunywa pombe inaitwa mbege. Wakimaliza wanapiga wimbo mmoja, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Ukisikia huo wimbo umeimbwa, mbege imekwisha. Kwa hiyo mzigo unahamia wapi? Kwenye kitu inaitwa betri. Nilisema betri. Yaani utajua mwenyewe sasa utakwendaje. Ukianza kuuliza nyumbani ni wapi, utachukua mzigo. Kwa hiyo tunataka na nyinyi kila mtu achukue mzigo wake mwenyewe. Tukija kuangalia hivi utaona baraka na neema.
Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Beikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel, Kwa Mr. Leonard Moshi. Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank, kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.